Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION. E bwana, got a good news ambayo nadhani kwa wale ambao wamekuwa ni mashabiki wazuri wa Simba, basi leo huenda ikawa ni moja kati ya siku ambazo pia mnaweza mkashabikia mafanikio ambayo yameweza kujitokeza, lakini pia ni sehemu ya mafanikio ambayo kila inapoitwa leo tumekuwa tukiyaona kwa social media platforms. The big story ambayo hauna budi kuifahamu siku hii ya leo ni kwamba ubalozi wa Marekani umefanya jambo kwa ajili ya msanii Diamond Platnumz, moja kati ya watu ambao tumekuwa tukiwafuatilia sana kwa social media platforms kama wasanii ambao wamekuwa wakifanya mambo makubwa kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION, na niko tayari kuhakikisha kwamba naiweka hii story karibu zaidi na uwepo wako. Unachotakiwa kufanya, make sure kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha baada ya hilo tuungane pamoja kwenye hii story.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kupitia akaunti ya Insta story ya Diamond Platnumz ameweza kushare na sisi sekunde 33 ambazo zimepita, story ambayo imepostiwa na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Ubalozi wa Marekani umeweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: inafurahisha sana kuona msanii kama Alicia Keys akimshirikisha msanii kutokea nchini Tanzania, yani Diamond Platnumz, katika goma jipya la hashtag Wasted Energy, unaambiwa ni fire. Then akasema kwamba great to see American artist Alicia Keys collaborates with the Tanzanian artist at Diamond Platnumz in a new track hashtag Wasted Energy is fire. Then ikawa translated pamoja na YouTube. Ni moja kati ya story ambayo nimeipokea nikasema hii ni kila story ambayo imekuwa ikijitokeza siku hii ya leo, basi imebebwa na hii story kama sehemu ya mafanikio ya wale ambao wamekuwa wakishabikia mziki mzuri kutoka kwa Diamond Platnumz aka Chibu Dangote, na nikasema niko tayari pia kuhakikisha kwamba hakuna story nyingine ambayo itawapita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Yangu kazi ilikuwa ni kusogezea hiyo story na nina imani ya kwamba imekufikia ipasavyo. Ubalozi wa Marekani umetambua kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya na especially kumshirikisha msanii kutokea nchini Marekani kuja kumshirikisha msanii kutokea nchini Tanzania ambaye ni Nasib Abdul aka Diamond Platnumz. Yapi ni maoni yako? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment. HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.